Mpendwa mtazamaji nawe msikilizaji unayetufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, yani YouTube, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Basi nawakaribisheni katika kipindi mkipendacho, kipindi cha maswali yahusuyo imani, kipindi ambacho kinakujia kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho. Ni seminari iliyopo hapa Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Moja kwa moja tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa zawadi ya siku hii ya leo na uzima uliotujalia. Umtume Roho wako Mtakatifu atuangaze katika kipindi hiki ili ufalme wako uenee hapa duniani na situwe huru katika ukweli, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Basi ndugu zangu, leo hii tunalo swali limeulizwa na ndugu yetu anajitambulisha kwa jina la Hilary John. Yeye anatokea Jimbo Katoliki la Geita. Anatuuliza kwamba hivi kuna uwezekano kwetu sisi kama Wakristo tukaishi bila kushawishiwa na kupitia magumu? Kama hilo haliwezekani, tufanyeje kushinda vishawishi vinavyokuwa mbele yetu? Kwa maana kwangu imekuwa changamoto kweli. Hilo ndilo swali la mwenzetu Hilary John kutoka huko Geita. Mpendwa mtazamaji nawe msikilizaji, tunapozungumzia kushawishiwa ama kushawishika, tunamaanisha ile hali ya kutenda kitu au jambo ambalo hupasiki kufanya au kutokufanya jambo ambalo unapasika kufanya. Tuchukulie mfano, wewe ni mkulima na tayari umeona mvua zimeanza kunyesha. Kwa hali ya kawaida tungetegemea uanze kuandaa mashamba yako kwa ajili ya kupanda mazao na shughuli zingine ziendelee. Basi wewe ukashawishika kushinda vijiweni au kwa shughuli zingine, ukasahau jukumu lako hilo. Moja kwa moja umeshawishika kufanya uvivu, ambao hiyo inakupelekea katika dhambi hiyo ya uvivu. Au mimi nimejaliwa kipaji cha kuongea na watu wakanisikiliza vizuri na kunielewa. Mwisho wa siku nikashawishika kuwadanganya, na tunafahamu kuwa uongo ni dhambi. Kwa hiyo unaona mazingira ya dhambi au vishawishi vyenyewe vinapohusika na dhambi. Sasa pia tunaambiwa kwamba kila mtu anapata vishawishi kadiri alivyo na mazingira yake husika. Mfano, kama wewe umejaliwa mali nyingi, basi utashawishika kabisa kuwa mnyimi, kuto kuwasaidia wale wenye uhitaji. Na tunafahamu kuwa hiyo ni dhambi, kuto kuwasaidia wale wenye uhitaji. Na pia tutambue kwamba kwa mazingira hayo vishawishi vinampata mtu yeyote katika hali yoyote. Kwa hiyo kwa maana hiyo, uwe tajiri, uwe masikini, uwe mzima, uwe mlemavu, utajaribiwa kadiri wewe ulivyo. Sasa yote ni kwa sababu tayari tunayo uhuru na utashi, pia dhamiri, ambapo dhamiri daima hutukumbusha kutenda mema, hususan tuwapo katika hali hiyo ya kushawishiwa. Na hapo sasa tunakuwa huru ikiwa tusikie dhamiri yetu njema au tusiisikie. Kwa hapo ndio linapokuja swala lenyewe. Pindi tungalipo hapa duniani, hatuna budi kabisa kusumbuliwa na kupata vishawishi. Ndio maana tunaona kuwa hata watu mashuhuri tunaokutana nao katika maandiko matakatifu, nao wanapata kujaribiwa imani zao, wanaingia katika vishawishi. Mfano tunao kupitia Ayubu. Ayubu yule tunaona kwa jinsi gani tunaporejea katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza aya ya pili pia ya tatu. Basi ingefaa tukaiga mfano tunavyoona jinsi gani Ayubu alivyopambana na mazingira yale ya kujaribiwa, mwisho wa siku anapata kuvishinda vishawishi vilivyokuwa mbele yake. Pia tunachukulia mfano pia kwa wamonaki. Tunao wale wamonaki babu zetu wale wa zamani. Tunaona kwamba walikuwa wanaenda kujitenga mbali huko katika jangwani huko na maporini, lengo wakiwa wanaepuka mazingira hayo ya vishawishi. Lakini tunaona vishawishi vilikuwa vinawakuta kule kule. Kwa mantiki hiyo, vishawishi hatuwezi tukavikimbia, badala yake tunapaswa kumwomba Mungu ili atuimarishe tuweze kupambana navyo.
Kwani pia tunapaswa kuiga mfano kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, jinsi alivyoshawishiwa kule kupitia vishawishi vile vitatu kule nyikani. Lakini tunaona kuwa anakuwa imara katika imani na kumpinga shetani. Hayo tunayapata tunaporejea Injili ya Mtakatifu Mathayo ile sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 11. Bwana wetu Yesu Kristo anatupatia mfano halisi namna gani ya kupambana na vishawishi. Sasa ndugu zangu, kama umeshawishika na unaona kabisa mazingira haya kuchomoka ni vigumu, basi hatua ya kwanza muombe Mungu. Hilo ndio jambo la msingi ili aweze kukutia nguvu upambane na vishawishi hivyo. Jambo lingine pia, tunao watu marafiki zetu ambao tunaweza tukawakimbilia, wakatushauri namna gani tuenende katika mazingira ya namna hiyo. Kwani Mtakatifu Jerome anatuambia kwamba usijifanye mwalimu wako mwenyewe, la sivyo utapotea haraka sana. Pia Mtakatifu Agustino wa Hippo anaongeza kwa kusema kwamba kama vile kipofu asivyoweza kushika njia nyofu asipoongozwa na mtu, hakuna anayeweza kutembea bila ya kiongozi. Basi tena ndugu zangu, mwenzetu anapopatwa na vishawishi, tuwe ni wepesi wa kumsaidia na sio kumwangalia na mwisho wa siku kumcheka na kumpa njia ambazo sio sahihi za kuepuka vishawishi, kama alivyokuwa anafanya yule mke wake na Ayubu. Jambo lingine ni kuwa vishawishi navyo vinatofautiana. Kama ilivyo katika mtihani, mwanafunzi wa darasa la 7 atajaribiwa kwa mtihani wa kiwango cha darasa lake, na yule wa darasa la 4 atapewa mtihani unaoendana na darasa lake la 4. Hivyo itakuwa ajabu sana kumuona mwanafunzi wa darasa la 7 analalamika kwamba yeye amepewa mtihani mgumu kuliko yule wa darasa la 4. Hapana. Basi vishawishi navyo tukirudi vile vile, Mungu anaruhusu sisi watu wake tujaribiwe kadiri anavyokuwa ameshakwisha kuona ile imani yetu na busara yake Mungu inavyokuwa imemtuma na kuona kwamba sisi imani yetu ni kiasi gani, basi anaruhusu tujaribiwe. Kwa hiyo usije ukasema kwamba mimi nawekewa vishawishi vikubwa kuliko mwenzangu. Hapana, Mungu tayari kwa busara yake anakuwa amekwisha kuona kwamba wewe katika mazingira hayo utaweza kuvishinda vishawishi vya namna hiyo. Na ni lazima pia kila mtu atambue vishawishi vinavyomkumba mara kwa mara ili aangalie njia sahihi ya kuondokana navyo. Sasa katika sehemu ya pili, msikilizaji wetu huyo ametuuliza kwamba njia za kujikwamua na vishawishi, kwani yeye anasema kwake ni changamoto kweli kweli. Basi zifuatazo ni baadhi ya njia ambazo zinaweza kutusaidia katika kuondokana na vishawishi, wewe na mimi katika harakati hizo. Njia ya kwanza kabisa ni kutafakari juu ya ubatili wa vitu vya ulimwengu huu, ambapo ndugu yangu, tukiwaza kabisa kuwa ulimwengu huu unapita haraka sana na maisha sasa ndiyo usiseme yanaenda kwa kasi mno, hiyo itatupa nguvu ya kuweza kupambana na vishawishi. Itatusaidia hata kuto kuvipa vishawishi nafasi na kumsahau Mungu. Hakuna kinachodumu milele hapa ulimwenguni. Katika ulimwengu huu wote wenyewe ni mashahidi. Wote wanaosifia leo ndio hao kesho wanakosolewa, kwa sababu tatizo lenyewe linaanzia wapi? Mtu anakuwa amewekeza nguvu na kuwategemea wanadamu kuliko Mungu. Njia ya pili sasa, lazima sasa kuepuka mazingira ya dhambi, kwa sababu ndugu zangu, vishawishi hatuwezi kuvitenga na dhambi. Huo ndio ukweli. Kadiri utakavyoshindwa kuepukana na maelekeo ya vishawishi ndiko kuingia katika dhambi yenyewe. Hivyo ni muhimu kupambana kuepukana na mazingira ya dhambi yanaonyesha kuwa yatatupeleka katika dhambi. Hii yaweza kuwa kujifungamanisha na mali za ulimwengu huu au anasa na vitu vingine ambavyo tunaweza kuvipa nafasi huku tukimsahau Mungu. Basi njia nyingine ambayo ningependa kukushirikisha ambayo itatusaidia kuepukana na vishawishi ni kujijengea utamaduni wa kupokea sakramenti mara kwa mara, ambapo hii ni njia inayofaa na ya uhakika na dawa ya kupambana na aina zote za dhambi, ikiwa ni pamoja na kupambana na tamaa zetu mbaya. Mfano sakramenti ya kitubio si kwamba inafuta dhambi zetu, lakini inatupa nguvu ili tuweze kujikinga na dhambi zingine zinazoweza kutupata. Sasa Ekaristi Takatifu sasa hiyo ndiyo inakuwa uhakika mkubwa, kwani hutusaidia dhidi ya maelekeo na tamaa ya miili yetu.
ikiwa ni chakula chetu cha kiroho. Kupitia kwake Bwana wetu Yesu Kristo anatupatia neema na nguvu ili kupingana na maadui wa kiroho, kwani kwa kupokea Ekaristi Takatifu mwili wake halisi ulio imara haijawahi kuonekana, tunawekwa pamoja, mwili huo unawekwa pamoja na miili yetu yenye matamanio ya dhambi. Mwisho wa siku tunakwepana au tunavikwepa vishawishi. Basi ndugu zangu, niwaombe tuishie hapo katika kipindi chetu hiki cha maswali ya usio imani, na ni matumaini yangu kuwa kila mmoja wetu amenufaishwa na majibu hayo kupitia swali la ndugu yetu huyo Hilary John kutoka Jimbo Katoliki la Geita, aliyehoji juu ya uwezekano kwetu sisi wa Kristo kuishi bila vishawishi na tufanye nini tunapokuwa katika mazingira ya kushawishiwa. Mlikuwa nami Frateri Ayuto Kongo Kulolwa kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo hapa Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Niwakaribishe tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunaomba utujalie neema na baraka zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.